Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwa mwaka 2023, ufaulu kwa ujumla kimkoa ni kuwa jumla watahiniwa 2284 wamefaulu mitihani yao. Idadi hii ni sawa na asilimia 59.31. Asilimia hiyo ufaulu imepanda ikilinganishwa na asilimia 40.26 ya mwaka 2022, na watahiniwa 1567 sawa na asilimia 40.74 wamefeli mitihani hiyo. Asilimia watahiniwa waliofeli imeshuka kwa asilimia 19 ikilinganishwa na asilimia ya waliofeli mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufaulu kwa madaraja ni kama ifuatavyo. Watahiniwa 59 wamefaulu daraja la kwanza. Hii ni sawa na asilimia 1.53. Asilimia ufaulu daraja hili imeongezeka toka asilimia 0.75 kwa mwaka 2022. Waliofaulu kwa kupata daraja la pili ni watahiniwa 138 ambao ni sawa na asilimia 3.58 ya watahiniwa wote. Asilimia ufaulu wa daraja hili ikilinganishwa na mwaka 2022 nayo imeongezeka, kwa mwaka 2022 ilikuwa ni asilimia 2.12. Kufaulu kwa daraja la tatu ni watahiniwa 342. Hii ni sawa na asilimia 8.88. Asilimia hii ya ufaulu nayo imeonekana kupanda ikilinganishwa na asilimia 5.52 ya mwaka 2022. Kwa upande wa ufaulu daraja la nne, watahiniwa waliotunukiwa daraja hili kwa mwaka 2023 ni 1745 ambao ni sawa na asilimia 45.31. Kama yalivyo madaraja ya kwanza, pili na la tatu, asilimia watahiniwa daraja hili imeongezeka ikilinganishwa na asilimia 31.73 ya mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya mitihani inachukua nafasi hii kuipongeza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Afisi Kuu ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Afisi za Elimu Mkoa na Wilaya, Afisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, afisi za wakuu wa wilaya za Chake Chake na Mkoani, wazazi na walezi wa wanafunzi, kamati za skuli, walimu wakuu, walimu, wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu kwa mashirikiano yao ya dhati na uwajibikaji wa pamoja katika kuimarisha matokeo ya vijana wetu na kuinua viwango vya ufaulu ili kwenda sambamba na azma ya serikali yetu ya Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ya uchumi wa bluu na Zanzibar viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya watahiniwa 1567 sawa na asilimia 40.74 wamefeli. Ijapokuwa asilimia ya kufeli imeshuka kwa kiasi kikubwa toka asilimia 59.74 ya mwaka 2022, lakini asilimia hii bado ni kubwa mno ikilinganishwa na mwendo wa kasi ya dunia ilivyo hivi sasa. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kwa nafasi aliyonayo kushiriki kikamilifu katika mkakati wa pamoja wa kukataa daraja zero. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa watahiniwa wa faragha waliofanya masomo zaidi ya saba ni 28 sawa na asilimia 40. Wametunukiwa madaraja mbalimbali na watahiniwa 42 sawa na asilimia 60 wamefanya chini ya masomo saba ambao wamekosa sifa kutunukiwa daraja kwa mujibu wa sheria na Baraza la Mitihani la Tanzania. Ufaulu wa watahiniwa hawa ni kuwa hakuna daraja la kwanza, pili na tatu. Waliofaulu kwa daraja la nne ni 21 sawa na asilimia 75 na watahiniwa saba sawa na asilimia 25 wamefeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa lao kwa uchache, naomba nieleze mafanikio tuliyopata, baadhi yake ni kama haya yafuatayo. Moja, kuboreka kwa kamati ya mitihani, na kwa mara ya kwanza kamati ya mitihani kuandaa na kuendesha mitihani hii kwa kuwa na kanuni na miongozo mbalimbali. Pili, kusimamia, kuendesha na kufanyika kwa mitihani yenyewe. Tatu, kamati ya mitihani kufungua na kumiliki akaunti yake. Nne, walimu wote walioshiriki kufanya kazi hii kupewa alau pipi ya kupunguza uchungu kutokana na unyeti, uzito na ugumu wa kazi yenyewe. Na tano, kurudisha imani kwa wadau mbalimbali ambao tayari walishapoteza kutokana na mitihani hii.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.